Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale. Tutavumilia kishindo, tufani ivumapo. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Jenga nawe juu ya mwamba, msingi pekee wa kweli, tumai lake litadumu, tumai la wokovu. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu.
Katika mawazo ya watu wengi kuna fumbo kubwa linaloizunguka hatima ya Yohana Mbatizaji. Wanahoji kwamba ni kwa nini aachwe bila msaada na kufia gerezani? Uwezo wetu wa kibinadamu wa kuona hauwezi kuipenya siri hii ya giza iliyowekwa na Mungu, lakini haiwezi kutikisa imani yetu kwa Mungu tunapokumbuka kwamba Yohana alikuwa mshirika tu katika mateso ya Kristo. Wote wanaomfuata Kristo watavaa taji ya kafara. Kwa kweli hawataeleweka vizuri kwa watu wenye ubinafsi na watafanywa kuwa alama kwa mashambulizi makali ya Shetani. Ufalme wake umejikita katika kupinga kanuni hii ya kujitoa kafara, na ataipiga vita mahali popote itakapoonekana. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ule wa 160 na aya yake ya pili. Tumaini la Vizazi Vyote. Nakala ambayo ninaitumia ni hii ambayo huwa tunaitumia siku zote, Tumaini la Vizazi Vyote, kwa kurasa zile za Kiswahili, ukurasa wa 160 na aya yake ya pili. Bwana ni mwema na wakati wote Basi nipende kuwakaribisha tena katika siku hii ya leo, siku takatifu ya Sabato.
wakati wote, Bwana ni mwema.
Bwana ametupatia nafasi nyingine tena ya kukutana mahali hapa kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu, kwa ajili ya tafakari ya safari ambayo tunazidi kusonga mbele, safari ya kuelekea uzima wa milele. Na leo tutakuwa na somo lingine ambalo litaendelea kutusaidia katika maandalizi ambayo tunahitaji kuyafanya kwa wakati ambao tunauendea mbele ya safari. Kwa hivyo nipende kuwakumbusha vitu vingi ambavyo tumekuwa tukijifunza kuhusiana na wakati ambao tunaishi katika wakati huu ambao wakati neno la Mungu linasema ni kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu, wakati ambao tunaelekea mwisho kabisa wa tamko lile ambalo Kristo atalisema imekwisha.
Basi kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, nipende kuwakaribisha pale ulipo wewe ambaye unatutazama kupitia The Final Warning TV, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Lakini na wewe ambaye tumepata fursa ya kuwa pamoja hapa, nipende kuwakaribisha tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, wewe unayetujali, unayetupenda, ambaye ulikubali kumtoa mwana wako wa pekee kufa kwa ajili yetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa siku ya leo, umetupatia fursa nyingine ya thamani, fursa ambayo thamani yake haiwezi kulinganisha hata na dhahabu. Tusaidie Bwana, tukaitumie fursa hii kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Andaa akili zetu kwa ajili ya mkate wa uzima ambao umeuandaa kwa ajili ya kulisha akili zetu. Kila mmoja msaidie kwa namna yake kuelewa na ujumbe huu ambao leo ni kusudi lako sisi tuusikie. Tuandae sote kwa ajili ya uzima wa milele. Muandae msikilizaji na yule ambaye anatutazama, sote kwa pamoja tukaendelee kuvutwa karibu na msalaba wa Kristo tunapoelekea ukingoni mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Ni ombi letu tukiamini utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina. Matukio makuu yanatendeka kutuzunguka. Tunaishi katika uwanja wa kufurahisha wa shetani. Msilale maaskari wa nani?
Wa Mungu.
Msilale maaskari wa Mungu, msije mkawa wazembe na kusinzia. 498 kitabu hiko cha Pambano Kuu aya yake ya pili. Walinzi katika kuta za Sayuni tunaitwa tusilale. Hatari kubwa iko kwa wale ambao wanalala katika ulinzi wao. 406 kitabu hicho cha Pambano Kuu. Leo tutakuwa na somo muhimu sana ambalo litakuwa na sehemu mbili. Kwa hiyo tutaenda vizuri kabisa, tutaona kile ambacho Mungu anatamani tukisikie katika siku ya leo. Tunaishi katika wakati ambao tumejifunza sana kuhusiana na kitabu cha Ufunuo sura ya 13, na leo nitaenda kugusia kitabu hiko cha Ufunuo sura ya 13, kama ambavyo mjumbe wa Mungu anasema matukio makuu yanatendeka kutuzunguka. Tunaishi katika uwanja wa kufurahisha wa shetani. Msilale maaskari wa Mungu, msije mkawa wazembe na kusinzia. Tutaenda kuona vizuri matukio ambayo yanatendeka kutuzunguka. Tunazungumzia habari ya Ufunuo 13 ambayo kuna mnyama, lakini imezungumzia habari ya sanamu ya mnyama, lakini imezungumzia habari ya chapa ya mnyama. Vitu hivyo vitatu ni vya msingi sana katika sura nzima ya kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Na kama ambavyo tumeambiwa kwenye kitabu kile cha Pambano Kuu, na wapendwa, nizidi kuwakumbusha na kuwakaribisha zaidi katika kipindi hiki tunapozidi kujifunza. Wewe ambaye unanisikiliza na wewe ambaye unanitazama kupitia The Final Warning TV, kama ambavyo tumekuwa tukifanya, ni lazima uandae kifaa chako cha kuandikia, kwa sababu The Final Warning TV tunasoma. Tutakuwa tukisoma vizuri kabisa. Tumeimba wimbo, tutajenga msingi wetu juu ya mwamba. Matukio ya siku za mwisho imetuambia vizuri kabisa, wale ambao hawatapepetwa, hawatayumbishwa katika majaribu ambayo yako mbele ya safari, ni wale ambao watasimama katika kweli kiasi cha kutoweza kufanyaje? Kutoweza kuondoshwa. Kwa hiyo ni lazima tujifunze hii kweli ambayo hatutaweza kuondoshwa. Kwa hiyo lazima tusome, na tutakuwa tunasoma vizuri kabisa ili kuona nini ambacho tunahitajika kukifanya kwa wakati kama huu. Tuende katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 14. Tutaenda kuona kitabu cha Mathayo sura ya 14, tutajenga vizuri hapo somo letu. Tumeambiwa kitabu hiko ambacho nimekuambia wazi cha Ufunuo 13, vimetajwa vitu vikubwa vitatu ambavyo ni vya msingi sana kwa kila ambaye anasafiri kuelekea mbinguni anapaswa kuvielewa. Tumezungumzia habari ya mnyama, lakini tumezungumzia habari ya sanamu ya mnyama, Na imezungumziwa habari ya chapa ya nini? Ya mnyama, na tumekuwa tukiangalia vizuri sana nini ambacho kinazungumzia habari ya mnyama, lakini na sanamu yake na habari ya chapa yake. Na leo nitaenda kugusia japo sio kwa kina sana kuhusiana na sanamu ya mnyama, lakini hiyo itakuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ambayo tutaenda kumaliza nayo, tutaenda kuangalia kitu ambacho kinasema ni nani atasimama. Kwa hiyo tutajifunza kuona habari hii kwa kiasi kidogo kuhusiana na sanamu ya mnyama na namna ambavyo inatimizwa katika unabii wa siku tunazoishi, lakini tutaenda kuona ni nani atasimama. Tutaenda kuona vizuri. Kitabu kile nimekutajia cha Pambano Kuu kimetukumbusha zaidi kwamba wakati Mungu anapowatumia wanadamu maonyo yanayoelezwa kwamba yanatangazwa na malaika wanaoruka katikati ya nini? Katikati ya mbingu, humtaka kila mmoja aliyejaliwa kuwa na akili kujali ujumbe. 493 tutaenda kuona hapo hukumu za kutisha zinazokataza juu ya ibada ya mnyama na sanamu yake na chapa yake zinawapasa kuamsha watu kujifunza unabii kwa makini na kwa bidii ili kujua nini habari ya mnyama na sanamu yake na chapa yake. Tutaona vizuri kabisa katika siku ya leo. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 14 tutaona nini hapo kinatajwa katika wakati ambao tunaishi. Mstari wake wa kwanza kabisa nitaanza kusoma. Anasema, wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye. Fungu la 5 anasema, naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa ni nabii. Mafungu hayo matano ya mwanzo tunaambiwa juu ya mfalme mmoja aliyeitwa Herode, na tutaenda kuona walisimama kuwakilisha nini katika wakati ambao tunaishi. Herode huyu alimchukia Yohana Mbatizaji kwa sababu Yohana alimkemea kwa kitendo alichokifanya cha kumchukua mke wa ndugu yake. Yaani Herode alimchukua mke wa ndugu yake ambaye ni Filipo, na unaweza ukasema tu alifanya zinaa hapo, alifanya uzinzi wa kumpokonya mke ndugu yake. Kwa hiyo Yohana kitendo cha kumkemea kwamba sio halali, akaamua kumtia gerezani. Aliogopa kumuua kwa sababu wengi walimuheshimu Yohana na kumchukulia ni nabii. Fungu la 6 anaenda kusema hivi: hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akimpendeza Herode. Fungu la 7 anasema, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Tafakari yetu kwa kitabu cha Mathayo itaishia fungu hilo la 13. Tumeona kabisa kwenye nukuu hiyo ya Tumaini la Vizazi Vyote inasema wazi, katika mawazo ya watu wengi, katika akili za wengi wanaotafakari maneno ya Biblia, katika mawazo ya watu wengi kuna fumbo kubwa sana ambalo linaizunguka hatima ya nani? Ya Yohana Mbatizaji. Kwa sababu gani? Wanaoji kama Mungu alikuwa anamtumia Yohana, kama alikuwa ni mtangulizi wa njia kama ilivyotajwa kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 1, kama alikuwa ni mtangulizi wa Kristo, ni kwa nini aachwe bila msaada na kufia gerezani? Lakini tunaambiwa siri ambayo Mungu ameiweka, macho ya uwezo wa binadamu wa kuona, hatuwezi kupenya siri ya giza hiyo. Na wote watakaomfuata Kristo watavaa taji gani? Ya kafara. Na sisi tunaambiwa ni wafuasi wa Kristo, tutaenda kuona vizuri. Kwa hiyo kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 6, mafungu matano ya mwanzo sitazungumzia sana. Kuanzia 6 mpaka 13 tunaona watu watatu hapo ambao nitawaelezea vizuri, lakini tutaenda kuona na mtu wa nne ambaye ni Yohana Mbatizaji. Kwanza tumemuona Herode, lakini tumemuona Herodia, lakini tumemuona binti Herodia, lakini tutakuja kumuona Yohana Mbatizaji. Makundi haya ndiyo ambayo tutaenda kuyaona vizuri yanawakilisha nini kwa wakati ambao tunaishi. Twende kitabu cha Zakaria. Tufike kitabu cha Zakaria sura ile ya 13. Zakaria sura ya 13. Maneno ya Bwana yanasema, yalishasema maneno yafuatayo katika siku hizi tunazoishi, yanasema fungu la 8. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo. Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kwa kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Anasema wataliitia jina langu, nami nitawasikia, nami nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wetu. Tunaona Zakaria anatuambia kutakuwa na mafungu mangapi? Mafungu matatu, lakini mafungu mawili yatakatiliwa mbali, fungu moja litapitishwa kwenye moto. Wote wanaomfuata Kristo watavaa taji ya kafara. Kipindi cha majaribu kitawajia watu wote. Wakristo wa kweli watadhihirika katika kipindi cha mateso ya pepeto. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa 518 aya ya juu kabisa, utaona kabisa tunaambiwa kipindi cha majaribu kitawajia Wakristo wote, lakini katika kipindi hicho ndipo Wakristo wa kweli watadhihirika. Kwa sababu gani? Tutarudi hapo Mathayo, msikilizaji, usiende mbali, kitabu kile cha Mathayo sura ya 7. Ni kwa sababu gani tunaambiwa kipindi cha majaribu ndicho kitakuja kudhihirisha ni Wakristo gani ambao ni wa kweli? Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Ni mwamba gani huo? Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Tufike hapo msikilizaji, kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Ni mwamba gani huo ambao Yesu alizungumza wale ambao watajenga nyumba yao juu yake, mafuriko yatakuja, upepo utakuja, lakini zitaendelea kusimama. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wake wa 11, neno la Bwana linasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo 10 mstari wa 4 anatuwekea wazi vizuri kabisa, anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywa mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo Kristo anapozungumzia wale ambao watajenga nyumba zao juu ya mwamba, anazungumzia wale ambao watajenga imani zao juu yake mwenyewe. Na hilo tamko utaona alizungumza na kina Petro wakati anawahoji watu wananinenaje huko mitaani, watu wananizungumziaje, lakini ninyi mnanizungumziaje? Na ndipo utaenda kusoma vizuri mahojiano yale yalivyoendelea kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari ule wa kuanzia 14 mpaka wa 18. Utasoma vizuri mahojiano yalivyoendelea. Sasa turudi katika kitabu chetu cha Mathayo sura ya 14 tukaone vizuri kabisa ili tuendane na muda wetu ambao tutajifunza katika somo la leo. Mathayo 14 nimekwambia kuna makundi hayo kuna watu wanne wametajwa pale, lakini nitaenda kuonesha vizuri, tutaenda kupata makundi matatu tu katika watu wanne hao ambao wameelezwa hapa. Tumeelezwa habari za nani? Za Herode.
Herode alikuwa ni mfalme. Herode alikuwa ni mfalme, na huyu anasimama kuwakilisha tawala za serikali. Tawala za serikali ndizo ambazo ziliwakilishwa pale na Herode, lakini tunaona alikuwa na muungano na nani? Na Herodia. Herodia ambaye alikuwa na muungano pale, tunaambiwa vizuri Herodia ni mke wa Herode, na tunapojifunza katika unabii wa Biblia, mwanamke anasimama kuwakilisha nini? Kuwakilisha kanisa. Tunasoma katika kitabu cha Waefeso, kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 na mstari ule wa 23, 24, 25, utaonyeshwa vizuri kabisa mwanamke anasimama kuwakilisha nini? Kuwakilisha kanisa. Lakini kama haitoshi, utasoma kitabu cha Yeremia sura ya 3 na mstari wa 20. Mungu anazungumza na Israeli kama mume na mke. Utasoma mahali pengine sehemu nyingi ambazo Mungu anazungumzia binti Yerusalemu. Wakorinto wa pili 11:2 anazungumzia mwanamke bikira safi, lakini Biblia inazungumzia wanawake wangapi? Wanawake wawili. Kuna mwanamke bikira safi na mwanamke kahaba. Wenda hao nisizungumze sana, lakini ninachotaka uelewe ni kwamba mwanamke anasimama kuwakilisha kanisa na Herode anasimama kuwakilisha nini? Serikali, tawala za dunia, na Herodia anasimama kuwakilisha makanisa. Lakini ni kanisa gani hasa? Tunasoma katika kitabu kile cha Ufunuo. Tufike msikilizaji, Ufunuo sura ile ya 17, Ufunuo 17 na mstari wake wa pili kabisa anasema, tuanze na wa kwanza. Akaja mmoja wa wale wa malaika saba wenye vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Ufunuo 17 inatuelezea habari ya mwanamke kahaba, kahaba mkuu. Na fungu la 5 utaambiwa ana jina la siri, mama wa makahaba. Kwa hiyo tunaambiwa habari za mwanamke kahaba. Anaendeleaje fungu la pili? Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hiyo tunaambiwa habari ya mwanamke huyu ambaye amefanya uzinzi na wafalme wa nchi, na wanaokaa juu ya nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Tunaambiwa na wakao juu ya nchi wamelevywa kwa nini? Kwa mvinyo wa uasherati wake. Tutaenda kuona vizuri kabisa. Kwa hiyo mwanamke ambaye anatajwa katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 14 kama Herodia, na mafungu mengine mpendwa nitakuwa nikikutajia utakuwa unaandika. Herodia huyu ambaye katika mahali pengine ametajwa kwa jina gani katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 21 mstari wa 6 mpaka wa 10, utaona pale ametajwa kama Yezebeli, na alitajwa na sifa kubwa ni ngapi? Alikuwa anatajwa na sifa kuu mbili. Alitajwa kuwa ni mzinzi, lakini alitajwa kuwa ni mchawi. Na sura ya 17 ya Ufunuo tunaambiwa anazini na wafalme na wanani wa nchi. Lakini sura ya 18 utasoma mstari wa 23 anatajwa pia mwanamke huyu ni mchawi. Kitabu cha Naumu sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4 anatajwa pia ni mchawi mwanamke huyu ambaye anatajwa kuwa Herodia, Yezebeli na mwanamke kahaba mkuu. Tusome katika kitabu kile cha Pambano Kuu, kitatuambia huyu mwanamke anazungumziwa mwanamke gani. Kitabu kile cha Pambano Kuu, tufike hapo sura yake ya 21 ya kitabu cha Pambano Kuu na ukurasa ule wa 320. 320 kwa nakala zako za Kiswahili, na aya yake ya kwanza anasema Babeli inatajwa kama mama wa makahaba. Turudi 319, kitu ambacho nataka upate zaidi. Tutasoma mpaka 320. Anasema 319 aya yake ya 3, anasema mwanamke Babeli wa Ufunuo 17 anaelezwa kama amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji wa makahaba na machukizo ya nini? Machukizo ya nchi. Nabii anasema nimemwona mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Babeli pia anaelezwa kuwa mji ule mkuu unaotawala juu ya wafalme wa dunia, mamlaka ambayo kwa karne nyingi sana ilidumisha utawala wa kidikteta juu ya watawala wa mataifa ya Kikristo ni Rumi.
Anasema rangi ya zambarau na nyekundu, dhahabu na kito cha thamani na lulu vinaonyesha picha ya wazi ya utukufu na zaidi ya fahari ya kifalme iliyojifanyia kwa kiburi na majivuno ya askofu wa jimbo la Roma, na hakuna utawala mwingine wowote unaoweza kuelezwa kwa usahihi hivyo. Kulewa kwa damu ya watakatifu. Anasema kama kanisa hilo ambalo lilitesa wafuasi wa Kristo kwa ukatili wa kutisha. Babeli pia inalaumiwa kwa dhambi ya kufanya muungano potofu na nani? Na wafalme wa dunia. Ilikuwa ni kwa sababu ya kujitenga na Bwana na kuungana na wapagani ndicho kilichofanya kanisa la Wayahudi kuwa kahaba na Rumi kwa kujiharibu lenyewe kwa namna hiyo hiyo, kwa kutafuta msaada wa serikali za kidunia kupata lawama ile ile. Kwa hiyo tunaambiwa mwanamke anayetajwa kwenye Ufunuo 17 na ambaye tumeona ameelezwa kwa mfano katika kitabu cha Mathayo 14 ni mamlaka ya Rumi, mamlaka ya Roma. Na tumejifunza vizuri mwanamke anasimama kuwakilisha nini? Kuwakilisha kanisa. Kwa hiyo tunapozungumzia mamlaka ya Roma tunazungumzia kanisa Katoliki. Tutaenda vizuri mpenzi msikilizaji. Kwa hiyo tunarudi kwenye kitabu kile cha Mathayo 14. Mathayo 14 tumeambiwa kwamba wakati Herodia amefanya sherehe yake ya kuzaliwa, na tutaenda kuona katika tutakapoenda kuelewa vizuri sherehe hizi ambazo shetani ameziweka za kuzaliwa, wapo wafuasi wa Kristo wanazishangilia. Anasema huyu Herode alifanya sherehe yake ya kuzaliwa, na katika sherehe hiyo akiwa katika muungano na Herodia. Herodia huyu ambaye ni mamlaka ya kanisa na serikali, tunaona ni serikali za dunia zina muungano na kanisa Katoliki. Lakini nini kingine kilifanyika? Kabla tujaendelea kusoma, tuende katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 13, tuanze kitabu cha Ufunuo 13 katika fungu lake lile la 11, tutaenda kuona vizuri. Anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni huje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Katika kitabu cha Ufunuo 13 tunaonyeshwa utawala wa nyama wawili, mmoja akitoka baharini na mwingine akitoka nchi kavu. Na huyu mmoja ambaye anatoka baharini, tumekuwa tukijifunza, tunazungumzia utawala wa mamlaka ya kanisa Katoliki, mamlaka ya Papa, ndiyo utawala unaotajwa kwamba unatoka katika bahari. Tumejifunza vizuri, sitaweza kurudia yote ambayo tumeangalia huko, tutazidi kujifunza mbele ya safari. Lakini utawala wa pili tunazungumzia taifa la Marekani ambalo ni utawala uliotoka nchi kavu. Ni taifa ambalo liliibuka katikati ya maeneo ambayo hayakukaliwa na watu, kwa hiyo anazungumziwa kama ni utawala unaotoka nchi kavu. Lakini tunaonyeshwa utawala huu unatenda kama mnyama yule wa ngapi? Wa kwanza. Tutaona vizuri. Mnyama wa kwanza ni mamlaka ya Papa. Lakini nini ametuambia kingine kwenye fungu la 13 na la 12? Anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Lakini nini kingine anakifanya? Katika fungu lile la 13 tusome vizuri hapo, anasema 13 13 anasema 12 anasema naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wangapi? Wa kwanza, naye aifanya dunia na wote akao ndani yake wamsujudie mnyama yule wa kwanza. 14 anasema naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la nini? La upanga, naye akaishi. Kwa hiyo taifa hili ambalo limeelezwa kama utawala unaotoka nchi kavu linawaambia watu kumfanyia nini? Sanamu. Na ni neno hapo tunaona kwanza kukutana na habari ya neno la sanamu ya mnyama. Kwa hiyo taifa hili ambalo linaelezwa ni la Marekani, ambalo lilianzishwa kwa misingi na taratibu za kidini za kiimani, linakuja kusema, linakuja Kuwaeleza watu kumfanyia sanamu ya mnyama yule wangapi? Yule wa kwanza. Kwa hiyo tutaenda kuona vizuri muungano huu unapofanyika kuhusiana na uundaji wa sanamu ya mnyama, na tutaenda kuona somo ambalo lilipita tulijifunza kuhusiana na sanamu ya mnyama. Kwa hiyo wewe ambaye utaangalia tena kulirudia utapata maana kubwa zaidi. Leo sitagusia kwa kina kama ambavyo tulijifunza mwanzoni, lakini nitaenda kueleza namna gani huu muungano umefanyika, lakini tutaenda kuona ni nani atasimama katika safari ambayo tunaiendea. Katika kitabu kile cha Mathayo 14, turudi pale, kitu gani kingine ambacho tulielezwa katika fungu lile la 8? Tufike hapo kitabu cha Mathayo 14 na fungu lake lile la 8, anasema fungu la 7 tuanze, anasema hata akaahidi kwa kiapo kwamba atampa lolote atakalo liomba. Kwa hiyo kwenye tunaambiwa hapa binti Herodia anakuja sasa katika muungano huu, amecheza katika sherehe ile ya kuzaliwa ya nani? Ya Herode, alipofanya sherehe yake ya kuzaliwa. Na tunaposoma kuhusiana na binti Herodia ambaye anatajwa katika vitabu mbalimbali vya kihistoria, lakini na leo nabii kwamba alikuwa akiitwa Salome, lakini jina halitakuwa na umuhimu sana. Tunaelezwa binti huyu Herodia alifanya nini? Alicheza. Na tunaambiwa kanisa linasimama kuwakilishwa na nani? Na mwanamke. Lakini kwa nini anatajwa Herodia lakini anatajwa mwingine ni binti? Tutaenda vizuri kabisa kitabu kile cha Pambano Kuu, turudi pale vizuri, kitabu cha Pambano Kuu 320, ukurasa wa 320, kitabu cha Pambano Kuu. Ni kwa nini atajwe binti huyu? Binti ni nani? Tutaona kabisa vizuri. Anasema Babeli inatajwa kuwa mama wa makahaba. Kwa hiyo mabinti zake ni lazima iwe ishara ya kuashiria makanisa yanayoshikilia na kung'ang'ania mafundisho na mapokeo yake. Anasema na kufuata mfano wake wa kuuacha ukweli na ukubali wa Mungu ili kufanya muungano potofu na ulimwengu. Na anaendelea kusema ujumbe wa Ufunuo 14 unaotangaza anguko la Babeli ni lazima ulenge madhehebu ya dini ambayo mwanzoni yalikuwa safi na sasa yameharibika. Anasema kwa vile ujumbe huu unafuata onyo la hukumu, ni lazima utolewe katika siku za mwisho. Kwa hiyo hauwezi kulihusu kanisa la Roma ni peke yake, kwa maana kanisa limekuwa katika hali ya kuanguka kwa karne ngapi? Kwa karne nyingi. Kwa hiyo tunaambiwa Babeli anatajwa kuwa mama, lakini ana mabinti. Na kwa mabinti hawa wanawakilisha nini? Wanawakilisha makanisa yote yanayong'ang'ania na kufuata mapokeo yake. Tunaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaona Herode akisimama kuwakilisha serikali. Tuna Herodia ambaye anasimama kuwakilisha kanisa Katoliki, lakini kanisa Katoliki anatajwa kuwa ni mama na kumbe ana mabinti. Mabinti zake ni makanisa haya ambayo yanafanya nini? Yanashikilia na kung'ang'ania mapokeo yake. Na tunaambiwa tangazo la kuanguka kwa Babeli, Ufunuo 14 mstari ule wa 8, ujumbe wa malaika yule wa pili. Tangu tangazo la kuanguka kwa Babeli litarudiwa tena siku za ngapi? Siku za mwisho. Kwa hiyo haliwezi kulihusu kanisa la Roma ni peke yake, litayahusu makanisa mengine yote ambayo kwa umoja wao yanaitwa makanisa ya nini? Ya Kiprotestanti. Lakini tutaenda kuona katika wakati huu tunazungumzia kuhusiana na muungano wa sanamu ya mnyama. Nini kilifanya muungano pale? Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo 13 utawala wa papa unaelezwa kama ni chui mwenye madoadoa, na kitabu cha Yeremia tumeambiwa chui habadilishi rangi ya madoa yake. Kwa hiyo utawala wa Roma haubadiliki. Ukiangalia katika mnyororo ule wa kitabu cha Mathayo 14, ni nani alienda kutafuta ushauri kwa mwenzake? Tunaona ni binti yule aliyecheza, na tumeona mabinti huyu anawakilisha makanisa yanayoshikilia na kung'ang'ania mapokeo ya kanisa Katoliki. Ni makanisa gani haya? Tumekuwa tukiangalia vizuri kabisa kuhusiana na utunzaji wa Sabato. Utunzaji wa Sabato tukaona vizuri kwa mujibu wa Biblia, Sabato ni siku ya saba ya juma. Kwa mujibu wa historia, Sabato ya siku ya saba ya juma ambayo kwa majina ya siku yanayotumiwa leo tunaita Jumamosi.
Lakini mamlaka hii ya Papa kama ilivyotabiriwa kwenye kitabu cha Danieli 7:25 itaazimu kubadili majira na nini na sheria, na tukaona ikabadilisha majira na sheria. Gazeti lile ambalo tumesoma la Catholic Record Septemba 1, 1923, wao wenyewe wakikiri kwamba Sunday is the mark of our authority, Jumapili ni mamlaka ya nini? Ni chapa ya mamlaka yetu. Kanisa liko juu ya Biblia, na ushahidi huo unathibitishwa katika kuihamisha Jumamosi kwenda Jumapili. Lakini wakaweka wazi hiyo Jumapili wameitoa wapi? Anasema she took the pagan Sunday and made it Christian Sunday. Thus the pagan Sunday dedicated to Baal became the sacred Sunday dedicated to Jesus. Ameichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili ya Kikristo, na hivyo Jumapili ya kipagani iliyotengwa kumwabudu bahari imeletwa kufanywa kuwa Jumapili takatifu, takatifu kwa Kristo. Imesema vizuri kwenye kitabu hiko cha Catholic World ya 1894. Kwa hiyo tu wote ambao madhehebu yanayotajwa kama binti yanayong'ang'ania hata ibada hii ambayo imeanzishwa na upapa ya Jumapili ni wote wanaitwa mabinti wa nani? Wa Babeli. Lakini hiyo haitoshi, twende kitabu hiko cha Pambano Kuu. Twende vizuri msikizaji, 320 tutasoma vizuri hapo kitabu cha Pambano Kuu. Nini kinaongezwa kingine? 320 Pambano Kuu anasema mengi ya makanisa ya Kiprotestanti yanafuata mfano wa Roma wa muungano muovu sana na wafalme wa nchi. Anasema makanisa dola kwa uhusiano wao na serikali za kidunia na madhehebu mengine kwa ajili ya kutafuta fadhila za ulimwengu. Na maneno Babeli, machafuko, linaweza kufaa kabisa kutumiwa kwa madhehebu haya yote yanayokiri kupata mafundisho yao kutoka kwenye Biblia. Kutoka kwenye Biblia, lakini yakiwa yamegawanyika katika idadi ya madhehebu yasiyohesabika, yakiwa na kanuni za nini? Yakiwa na kanuni za kanisa zinazopingana sana na wakiwa na mapokeo. Kwa hiyo tumeambiwa yanayong'ang'ania mafundisho na mapokeo ya Kikatoliki, lakini yakiwa na kanuni za kanisa. Na tumekuwa tukijifunza vizuri na nimekuwa nikieleza vizuri, na kila siku nitakuwa nikirejea. Madhehebu yote ambayo yamesajiliwa na serikali yapo chini ya mamlaka ya kanisa Katoliki, na anakuwa katika muungano huu kwenda kucheza mbele ya Herode na kutafuta mashauri kwa nani? Kwa binti Herodia. Na tunapozungumzia binti Herodia, anasimama kuwakilisha makanisa yote ya Kiprotestanti. Makanisa ya Kiprotestanti haya tunazungumzia makanisa yanayopingana, yanayodai kupingana na msimamo na mafundisho ya Kikatoliki. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya TAG, tunazungumzia AGT Anglikani, tunazungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato kama dhehebu. Yote haya yanaungana na mfumo ule wa kuunda kanisa la nini? La Uprotestanti. Lakini tumeona kwamba utawala wa Marekani unadai kuwafanyia watu nini? Sanamu ya mnyama. Tuongeze fungu la 15 tufike hapo Ufunuo 13 fungu lile la 15 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Tumeona kuhusiana na mataifa hili la Marekani linatoa tamko la kuwaomba watu kumfanyia sanamu ya mnyama, mnyama yule wangapi? Wa kwanza, ambaye tumeona ni utawala wa mamlaka ya Papa. Na utawala huu wa mamlaka ya Papa, tunapojifunza kuhusiana na muungano wa kanisa kuunda sanamu ya mnyama, tumeona vizuri kabisa ili makanisa ama madhehebu, tumesoma kitabu cha Pambano Kuu inasema kuna madhehebu mengi yakiwa na misingi tofauti na kanuni za kanisa zinazopingana zitaungana kwa namna gani? Lakini tumeona pale katika kitabu cha Mathayo, ili muungano ukamilike wa serikali na dini zote, nini kilifanyika kwanza? Ni Herodia na binti yake kwanza kupatana.
Na tunapozungumzia binti Herodia na Herodia, tumeona vizuri Herodia akisimama kuwakilisha kanisa Katoliki, lakini binti zake tumeambiwa ni makanisa yote yanayoshikilia mafundisho yake. Na leo tutaenda kuona kabisa hakuna dhehebu lililo chini ya serikali katika ulimwengu huu ambalo halijaungana na binti huyu Herodia. Tutaona vizuri kabisa ni swala la muda tu. Zakaria ametaja kwamba kutakuwa na mafungu matatu katika wakati ambao tunauendea, na fungu moja tu ndilo litaokolewa. Lakini Mathayo 14 tumeona kuna watu watatu na Yohana Mbatizaji ni wanne, lakini nataka nikuambie ni mafungu matatu tu, kwa sababu ilifikia muda Herodia na binti yake waliungana kuunda fungu ngapi? Kuunda fungu moja, wakaenda kuungana na Herode kuwatesa, kumchinja Yohana Mbatizaji. Kitabu cha Pambano Kuu. Twende hapo msikilizaji, Pambano Kuu kurasa ule wa 486. Pambano Kuu 486, tusome hapo nini tunaambiwa katika kitabu kile cha Pambano Kuu. Mpendwa, kitabu hiki ni kitabu cha wakati, ni lazima tukitumie. Tafuta kitabu cha aina hii, tafuta kabisa. Kuna wengine wanasema mimi, tumia muda wako vizuri utafute kitabu cha Pambano Kuu. Sikiliza, anasema katika kitabu cha Pambano Kuu 486 aya yake ya mwisho kabisa utasoma, anasema kupitia makosa makubwa mawili, kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili, shetani atawaleta watu chini ya udanganyifu wake. Wakati kosa la kwanza linaweka msingi wa umizimu, kosa la pili linatengeneza mkataba wa kukubaliana na Rumi, ibada ya Jumapili. Waprotestanti wa Marekani watakuwa wa kwanza katika kunyoosha mikono yao kuvuka shimo kubwa, kushika mkono wa umizimu. Watafikia lindi kuu la kushikana mkono na mamlaka ya Romani. Anasema na chini ya ushawishi wa muungano huu wa sehemu tatu, nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi katika kukanyaga haki na dhamiri. Kwa hiyo tunaambiwa ni nani atakayenyoosha mkono kumshika mwenzake? Ni wa Protestanti. Lakini wa kwanza wataanza na Waprotestanti wa Marekani, kwa sababu tumekuwa tukijifunza sheria ya Jumapili, sheria ya kulazimisha dhamiri itaanza kutangazwa katika nchi, katika taifa lile ambalo limetabiriwa kama ufalme unaotoka nchi kavu, taifa la Marekani. Kwa hiyo Waprotestanti, nchi ya Marekani tunajua imeundwa kwa misingi ya Kiprotestanti. Kwa hiyo Waprotestanti wa Marekani watanyosha mkono kuungana na Wakatoliki, na kitakachotokea Waprotestanti na Wakatoliki wanaungana, linakuwa ni kundi moja na wote wanakuwa ni Wakatoliki. Ndio maana tumeambiwa katika Zakaria nini, katika Zakaria ni mafungu matatu tu yatakuwa katika siku hizi za mwisho, lakini ni fungu moja litaokolewa. Lakini litaokolewa kwa namna gani? Turudi vizuri mpendwa, najua wakati tunasoma kuna neno hautukulitafakari vizuri tu. Wataokolewa kwa namna gani? Zakaria 13 na mstari ule wa 9 anasema, nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia, nami nitasema watu hawa ndio watu wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu. Kwa hiyo fungu la tatu litakalookolewa litapitishwa kwenye nini? Kwenye moto. Usisahau nukuu ambayo tumeanza nayo mpendwa. Kila nukuu ambayo tunaanza nayo ni msingi wa somo zima. Kwa hiyo utakuwa ikiwezekana iweke tu katika kumbukumbu za akili zako. Inasema wote wanaomfuata Kristo watavaa nini? Watavaa taji ya kafara. Tunaambiwa fungu la tatu hili ambalo pale linawakilisha na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anakuja kupinga muungano huu wa makanisa, muungano huu wa dini na serikali, muungano huu ambao unaungana kwa njia ambayo sio sahihi kwenda kuwatii, kuwatesa wanaoupinga na wanaokemea huo muungano. Lakini wataungana kwa namna gani? Tumeona kabisa kanuni za makanisa mengi na madhehebu mengi zinapingana. Madhehebu mengi yana kanuni tofauti na misingi tofauti. Wanaungana kwa namna gani? Neno la Mungu halijatuficha mpenzi msikilizaji, tutaweka wazi mambo yote. Kitabu cha Pambano Kuu nitakitumia leo kwa asilimia kubwa sana. Kitabu cha Pambano Kuu Kurasa ule wa 369, tufike hapo 369. Muungano huu utafanyika kwa namna gani? Ndipo tutaona hakuna dhehebu katika ulimwengu huu ambalo limesajiliwa na serikali ambalo halijaungana katika umoja huu wa makanisa. Nini kinasubiriwa? Ni kutiwa pumzi. Na tutaenda kuona wengi watapokea chapa ya mnyama kwa sababu ya kusujudia sanamu hii ya dhahabu. Na tutaona vizuri jaribu kubwa kwa Muadventista Msabato sio chapa ya mnyama, ni sanamu ya mnyama. Twende vizuri hapo 369, kitabu cha Pambano Kuu 369, 369 na aya yake ile ya pili ya tatu, anasema mtawanyiko mkubwa wa imani katika makanisa ya Kiprotestanti unatazamwa na wengi kama, kwa wale wanaotumia nukuu za Kiingereza ni 443. Wanasema mtawanyiko mkubwa wa imani katika makanisa ya Kiprotestanti unatazamwa na wengi kama ushahidi ulio wazi wa kutofanikiwa kwa juhudi za kupata umoja unaotafutwa daima. Umoja unaotafutwa daima kati ya walokole na Waluterani, kati ya Waanglikana na Waislamu, kati ya Wabuza na Wasabato, umoja unaotafutwa daima. Kwa vile mtawanyiko ni mkubwa, ni ushahidi wa kutokufanyaje, wa kutokufanikiwa. Lakini tumeona muungano huu utapatikana, lakini kama usisahau kitabu kile cha Daniel sura ya 2 kilichoeleza habari ya sanamu ile ambayo ina madini, na ndio utaratibu ambao ni picha ya unabii iliyoonyeshwa vizuri tangu mwanzo mpaka mwisho wa nyakati. Anasema lakini kwa miaka mingi katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti kumekuwepo kauli nzito inayopendelea umoja uliojengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja. Tunasikia leo sisi ni wa baba mmoja. Tumesikia mara nyingi sana hata Waislamu wakialikwa katika makanisa ya Kisabato wakiendesha ibada zao na wakisema sisi ni wa baba mmoja, sisi Mungu wetu ni mmoja, tunamwabudu Mungu mmoja. Leo makanisa yapo yanakubali, na tumeona barua nyingi hata kipindi cha Ramadhani, mamlaka nyingi za division hata General Conference ikitoa barua kuwaombea baraka ya Ramadhani, lakini hiyo haitoshi. Kuna makanisa yanawafuturisha kipindi cha Ramadhani. Leo tunaungana na ibada ya Mungu mwezi, tunasema sisi ni wa Mungu mmoja. Ni kwa sababu ya kutafuta muungano huu wa makanisa, muungano huu makanisa ya Kiprotestanti yaungane. Halafu nini kinafanyika? Yanyoshe mkono kwa mamlaka ya kanisa la Roma, halafu kanisa la Roma liungane na serikali. Nini kinafuata? Mateso kwa watu wa Mungu yatafuata. Mateso katika mitindo yake mbalimbali ni kuendeleza kanuni ambayo itadumu kwa muda mrefu kama Kristo, kama shetani adumuvyo, na Ukristo una uweza mkuu. Hakuna mtu anayeweza kumtumikia Mungu pasipo mwenyewe kujiandikisha katika vita dhidi ya nini? Dhidi ya jeshi la upinzani la giza. Malaika waovu watamshambulia sana, wakipiga yowe kwamba mvuto wake unawanyang'anya mateka katika mikono yao. Watu waovu wanaokemewa kwa mfano wa maisha yake wataungana na malaika waovu, wataungana na malaika waovu wakitafuta jinsi ya kumtenganisha huyo mtu anayeishi kwa mfano wa kielelezo cha mbinguni kwa ushawishi na majaribu. Haya yanaposhindikana, ndipo mamlaka inayolazimisha inapotumiwa kulazimisha nini?
Jamii.
Kulazimisha dhamiri. Kitabu cha Pambano Kuu 400 na 505 aya ya 3 anasema, tuendelee na nukuu yetu msikilizaji, anasema lakini kwa miaka mingi makanisa ya imani ya Kiprotestanti kumekuwepo kauli nzito inayopendelea umoja uliojengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja. Yaani leo mafundisho ya pamoja wanapofundisha Waluterani, wanapofundisha Walokole, wanapofundisha Wakatoliki, ndivyo ambavyo wanataka kila kanisa ifundishe hivyo. Mafundisho ya Kikatoliki yaingizwe katika kila dhehebu, na hilo limeshafanikiwa. Limeshafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Huenda sio 100%, ila ni kwa kiwango cha juu kabisa limeshafanikiwa. Anasema ili kupata umoja wa aina hiyo, majadiliano ya mafundisho ambayo makanisa yote hayakubaliani nayo, hata kama ni muhimu kiasi gani, kutokana na msimamo wa Biblia, ni lazima yaachwe kabisa.
Tunaambiwa ili kuleta huo umoja wa madhehebu yote yaliyotawanyika mengi yakiwa tofauti na kanuni tofauti, ili kuleta huo umoja ni lazima majadiliano. Tunapozungumzia majadiliano ni mahubiri ya maadhara, majadiliano yanayoleta tofauti ya madhehebu haya, hata kama ni ya muhimu kiasi gani, kwa sababu ya msimamo wa Biblia, ni lazima yaachwe kabisa. Limefanyika bado. Ndiyo maana leo tunasikia kauli hiyo ile katika makanisa ya Jumapili, kauli hizo hizo unazisikia katika makanisa ya Kisabato, kauli hizo hizo utazisikia katika misikiti ya Kiislamu. Ni kutafuta muungano huu wa mafundisho ya pamoja. Leo nitakugusia tu mpenzi msikilizaji, tumekuwa tukizungumzia tukisikia hata mafundisho ya Utatu Mtakatifu yamekuwa yakisikika katika makanisa ya kiloko ya Kikatoliki, na tunajua vizuri kabisa lugha inayozungumziwa ya Utatu Mtakatifu waanzilishi ni kanisa Katoliki. Wanapozungumzia kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, miungu ambayo ndani ya Biblia haipo, lakini ni lugha hiyo hiyo unaisikia kwa Wakatoliki, unaisikia kwa Walokole, unaisikia kwa Waluterani, unaisikia kwa Wasabato, na ipo ndani ya kanuni za kanisa. Nini kinatafutwa? Umoja. Na umoja huu unapofanikiwa, unapoenda kufikia kilele chake, na nitakuonyesha vithibitisho vichache tu ambavyo vinaonyesha kanisa ambalo lilikuwa limeshikilia usafi wote, kama ambavyo tulijifunza dhehebu la Waadventista wa Sabato, kama ambavyo tumeelezwa katika kitabu kile cha Selected Messages Book 2, sura ile ya 49 inayozungumziwa distinctive sign. Nitasoma tu vizuri, inayozungumziwa alama ya kipekee inayotutofautisha na makanisa mengine. Tulijifunza na leo nitasoma. Baada ya kushushwa chini na kuondolewa, inalifanya kanisa kuungana na mamlaka ya kanisa Katoliki, lakini tunaona kundi ambalo litaokolewa linakuja kusimama, Yohana Mbatizaji. Nitazidi kusisitizia somo ambalo tulijifunza la mti wa mtini na mti wa mwaladari. Nenda kasome vizuri, kwa sababu tutaona katika wakati huu kama ahadi ya Kristo ilivyozungumzia kwenye kitabu cha Luka 12 mstari wa 32, msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu ameona vyema kuwapa nini? Kuwapa ule ufalme. Tusome kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 503, tufike hapo msikilizaji. Muungano huu unafanyika kwa namna gani? 503, kitabu kile cha Pambano Kuu na aya yake ya kwanza kabisa, 503 Pambano Kuu, aya yake ya kwanza kabisa. Kisha tutaenda kujifunza ni nani atasimama katika wakati huo. Anasema kadiri pambano linavyoenea katika maeneo mapya na akili za watu kuitwa kuitunza sheria ya Mungu inayodhalilishwa, shetani anafurukuta. Nguvu inayoambatana na ujumbe itawatia wazimu tu wale wanaopinga. Mapadri, makasisi na wachungaji wa makanisa watatumia nguvu zote kupita uwezo wao wa kibinadamu kuizuia nuru isije ikawaangazia waumini wao. Anasema kwa amri zao watajaribu kila njia kuzuia majadiliano ya maswali haya muhimu. Kanisa litaomba mkono wenye nguvu wa mamlaka ya serikali, na katika kazi hii Wakatoliki na Waprotestanti wanaungana. Sikiliza, anasema Wakatoliki na Waprotestanti wanaungana kadiri harakati za kulazimisha Jumapili, kadiri za harakati za kulazimisha Jumapili zinavyoimarika na kuamuriwa, sheria itatumiwa dhidi ya wale wanaozishika amri za Mungu. Watatishwa kwa kupigwa faini na kifungo, na wengine watapewa vyeo vilivyo na mvuto, na wengine watapewa zawadi na mfano na mafao makubwa kama vishawishi vya kuikana imani yao. Kwa hiyo tunaambiwa katika kazi hii ya kuwafanya watu wasifikiwe na nuru, Wakatoliki na Waprotestanti wanaungana kwa pamoja.
Je, muungano huo umefikiwa kwa kiwango gani? Mpenzi msikilizaji, yako mengi sana tunaweza kusoma kabisa tukaona ni muungano huu ambao unafanyika katika kipindi hiki. Na mpenzi mtazamaji, muungano huo unafanyika, umeshafanyika, na wengi wanasema muungano huo bado na mambo hayataenda kwa kasi hivyo. Mpenzi msikilizaji, tusome kidogo hapo 480 Pambano Kuu inatuambiaje? Muungano wa kulazimisha sheria ya Jumapili unakwenda kwa namna gani? Anasema utetezi kwamba hukumu za Mungu zinawaangukia wanadamu kutokana na uvunjaji wao wa Sabato ya Jumapili utajirudia na tayari umeanza kusisitizwa, na harakati za kulazimisha utunzaji wa Jumapili zinapiga hatua kwa kasi. 580 utaanza 579 haya ya mwisho kabisa. Kwa hiyo tunaona ulazimishaji huu wa kwenda kulazimisha sheria inayolazimisha dhamiri, sheria ya Jumapili, unapiga hatua kwa kasi. Tumeambiwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 14, wakati Herode alipokuwa na sherehe, alipoungana na mamlaka ya kanisa Katoliki, na binti Herodia alipocheza, binti huyu Salome alipocheza, makanisa ya Kiprotestanti yalipoomba ushauri kwa kanisa Katoliki, wote kwa pamoja wakaungana, na nini walichokidai ni kwenda kumchinja Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji leo anasimama kuwakilisha watu wa Mungu, wajumbe wa Mungu wanaosimamia ukweli wote na kuwaongoza watu katika ukweli huo. Tumejifunza katika kitabu kile cha Testimonies for the Church volume ya kwanza na ukurasa wa 248, tumeambiwa ukweli uokoao, ukweli mnyofu ndio ambao utawafanya watu wafanye nini? Wafanye maamuzi. Ni ukweli mnyofu utakaowaita watu kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na anasema wajumbe wa Mungu wanapaswa kuueleza ukweli, kuleta kiwango cha ukweli na kuwaita watu kuurejea. Na wajumbe hao wanasimama kuwakilisha Yohana Mbatizaji katika siku za mwisho. Tumeona katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ile ya 12 tukajifunza kuhusiana na ushuhuda ya kinifu utaleta mgawanyiko, makundi mawili ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na tunajua kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kanisa la Waadventista wa Sabato kama jina lake wenyewe ni kundi ambalo linaitwa kama kundi la mwisho katika kukamilisha kazi ya kumrejesha mwanadamu katika sura ya ile iliyopotezwa, katika kurejesha tabia ya mwanadamu, na hakutakuwepo na kundi lingine litakalopewa kazi hiyo. Kwa hiyo kundi hili linalokuwa ni la mwisho, kwa sababu kundi kubwa, nukuu zingine nitakuwa nakutajia, muda unatukimbia mpenzi msikilizaji. 504 Pambano Kuu ya kwanza. Tunapozidi kwenda mbele, kundi kubwa litaacha msimamo wao kwa kadiri tufani ikaribiavyo. Kundi kubwa la watu ambao wanadai kuamini ujumbe wa malaika yule watatu watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa nini? Askari wa upinzani. Kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanafikia katika hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Na wakati jaribu linapokuja, ni jaribu gani hilo la sheria ya Jumapili? Jaribu ambalo tumeambiwa kwenye 518, hiyo Pambano Kuu, ni jaribu litakaloajia watu wote. Wakati jaribu linapokuja, watu hao watajiandaa kuchagua kilicho rahisi, upande unaopendwa na watu wangapi?
Wengi.
Tusome katika kitabu kile cha Selected Messages. Tufike hapo. Selected Messages inakuja kutuambia kitu kimoja ambacho ni kwa namna gani kanisa hili ambalo limekuwa safi kwa karne nyingi limeingizwa katika muungano huu wa umoja wa makanisa. Tutasoma vizuri Selected Messages, unaweza ukaandika 2 SM, unaweza ukaandika hivyo Selected Messages. Tutaenda kusoma vizuri mpenzi msikilizaji. Tuliambiwa kabisa jina letu ni Waadventista wa Sabato, lakini tutaona ni utambulisho gani ambao tunao. Tufike hapo Selected Messages book 2 na ukurasa ule wa 384 aya ya kwanza. Nitasoma kwa Kiingereza, nitaitafsiri vizuri. Tunasema we are Seventh Day Adventists. Anasema sisi ni Waadventista watunza Sabato. Anasema are we ashamed of our name? Je, tunaaibishwa kwa jina letu? Tunaaibishwa kuitwa Sabato?
Jibu linakujaje? Anasema no, no, we are not, hatuaibishwi. Hatuaibishwi kuitwa wa Sabato. Lakini nitakuongezea mpendwa, kwa sababu tumeambiwa tunavyozidi kwenda mwisho wa wakati watunza Sabato, wale wanaoiheshimu Sabato ya Biblia wataheshimiwa kama watu wanaovuruga nini? Sheria na taratibu. Ukurasa wa ngapi huo mpenzi msikilizaji? 489. Andika, watachukuliwa kama ni wavurugaji wa sheria na taratibu, watahesabiwa kuwa ni waasi. Je, are we ashamed of being called offshoot? Tunaaibishwa kuitwa waasi? Ukiwa unaaibishwa ama unaogopa kuitwa muasi, hautaokolewa. Wala sitakudanganya, utaitwa tu muasi utakapoishi ukweli. Anasema it is the name the Lord has given us. Anasema ni jina ambalo Mungu ametupatia Waadventista wa Sabato. Anasema it points out the truth that is to be the test of the churches. Anasema inaonyesha ukweli ambao utakuwa ni jaribu kwa makanisa yote. Anasema we are Seventh Day Adventists and of this name we are never ashamed. Anasema sisi ni Waadventista watunza Sabato na kwa jina hili hatutaaibishwa. Anasema as a people we must take firm stand in the truth of and righteousness. Anasema kama watu tunapaswa kusimamia ukweli na nini na haki. Anasema thus we shall glorify God, na hivyo tutamtukuza nani? Tutamtukuza Mungu. We are to be delivered from dangers. Anasema tunapaswa kuokolewa kutoka katika hatari. Anasema not ensnared and corrupted by them, sio kwa kunaswa na kuharibiwa nazo. Anasema that this may be, we must look over to Jesus, the author and finisher of our faith. Ili jambo hilo litimie, tuokolewe katika hatari, ni lazima tumtazame Kristo kama mwanzishaji na mtimizaji wa nini? Wa imani yetu. Tutaona vizuri ukurasa unaofuata wa hiyo test selected messages. Anasema a company was presented, 385 ya kwanza. Anasema a company was presented before me under the name of Seventh Day Adventists. Ellen White akionyeshwa njozi namna gani kanisa ambalo liliwekwa kuwarejesha watu katika ukweli ni namna gani. Mpendwa, nukuu zingine nitakuwa nazitaja tu. Anasema alionyeshwa kundi la watu. Kundi hilo, anasema kundi liliwasilishwa mbele yangu kwa jina la Waadventista wa Sabato. Kundi lilikuwa namna gani? Anasema who were advising that the banner or sign which makes us a distinctive people should not be held out so striking. Anasema ambao walikuwa wanatoa ushauri, nembo au alama ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba sisi ni watu wa tofauti haipaswi kushikiliwa kiasi hiko. Anasema for they claimed it was not the best policy in securing our success to, anasema in securing success to our institutions. Anasema kwa sababu gani walishauri jambo hilo? Kwa sababu walidai kwamba haikuwa ni sera bora katika kupata mafanikio ya taasisi yetu. Kwa hiyo kundi lilileta mashauri kwamba nembo ambayo nitaenda kusomea kwenye Biblia, nitakupatia Biblia na nitakupatia roho ya unabii. Hakuna kitu ambacho Biblia hakijaeleza kimeandikwa kwenye roho ya unabii. Tutaenda vizuri. Anasema nembo ambayo ilitolewa kuwa utambulisho wa mamlaka wa kanisa, walidai haitaleta mafanikio kwa taasisi yetu. Wameendelea kusemaje? This distinctive banner is to be borne through the word to the close of probation. Anasema nembo hii ambayo inatutofautisha inapaswa kubebwa mpaka wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Anaendelea kusema ukurasa ule wa 389 aya 4, anasema those who passed through these experiences are to be as firm as a rock to the principles that have made us Seventh Day Adventists. Anasema wale waliopita katika uzoefu huo, uzoefu wa zamani wana matengenezo, wanapaswa kuwa imara kama miamba kwa kanuni ambazo zinatufanya kuwa Waadventista wa Sabato.
Sikiliza maneno mengine yanaendelea. They are to be workers together with God. Wanapaswa kuwa watendakazi pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Anasema binding up the testimony and sealing the law among the disciples. Anasema wakiufunga ushuhuda, wakiufanyaje? Wakiufunga ushuhuda na kutia muhuri sheria kati ya wanafunzi wake. Anaendelea kwa kusema those who took part in the establishment of our work upon the foundation of Bible truth, wale ambao walishiriki katika kazi ya kuweka msingi wa kweli za Biblia. Those who know the waymarks that have pointed out the right path. Anasema wale ambao wanajua njia zinazoonyesha njia sahihi, wale ambao wanajua misingi inayoonyesha njia sahihi, to be regarded as workers of the highest value, wanapaswa kuchukuliwa kama wafanyakazi wa kiwango cha juu. Tunaendelea, anasema they can speak from personal experience, wanaweza kuzungumza kupitia uzoefu binafsi regarding the truths entrusted to them, kutokana na kweli zilizokabidhiwa kwao. These men are not to permit their faith to be changed to infidelity. Anasema watu hawa hawapaswi kuruhusu imani yao ibadilishwe na kuwa ukafiri. Wale ambao walipitia uzoefu wa imani hii, foundation, misingi ya kanisa la Wasabato, hawapaswi kuruhusu imani yao ibadilishwe na kuwa nini? Ukafiri. Anasema they are not to permit the banner of the third angels to be taken from their hands. Anasema hawapaswi kuruhusu nembo ya malaika watatu ambayo tumeona ni alama ya kanisa ichukuliwe kutoka katika mikono yao. They are to be hold the beginning of their confidence firm to the end. Wanapaswa kushikilia ujasiri wao tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini tulisoma siku moja, nitakutajia nukuu hiyo, utaiandika, Testimonies for the Church volume ya kwanza ukurasa wa 577 aya ya kwanza na aya yake ya pili. Ellen G. White alionyesha kundi la watu wakaizunguka mamlaka ya tusome tu hapo, nitakusomea haraka ili tuende vizuri. Nitakusomea tu haraka. Anasema Testimonies 1T 577 aya ya pili. Usiku ule niliota kwamba nilikuwa Battle Creek, makao makuu ya SDA JC, nikachungulia dirishani nje kupitia kioo cha pembeni kwenye mlango, na nilitazama kundi la watu wakiandamana kuelekea kwenye nyumba wakiwa wawili wawili. Walionekana wasio na huruma na waliodhamiria. Nilisema niliwafahamu vyema na nikageuka niwafungulie mlango wa mbele niwapokee, lakini wazo likanijia niwatazame kwanza. Anasema sasa kundi liliwakilisha, mara tukio lilibadilika. Sasa kundi liliwakilisha muonekano wa maandamano ya Kikatoliki. Moja alibeba msalaba mkononi mwake, mwingine alibeba maagizo. Mwingine alibeba maagizo, mmoja alibeba msalaba. Nitagusia hivyo vipande viwili, tutaenda kumaliza vizuri kabisa. Anasema na walipokaribia wale waliobeba maagizo walitengeneza mduara wakiuzunguka nyumba kanisa, wakisema mara tatu, nyumba hii imepigwa marufuku, mali zao zimechukuliwa, wamekuwa wakinena kinyume cha na taasisi yetu takatifu. Nilijawa na hofu na nilikimbia kutoka nje ya nyumba kupitia mlango wa kaskazini na kujikuta katikati ya kundi ambalo wengine miongoni mwao nilikuwa nikiwafahamu, lakini sikuthubutu kuwasemesha neno nikihofu kusalitiwa. Nilijaribu kutafuta mahali pa kupumzika ambapo ningelia na kuomba pasipo kutazama na macho yaliyojawa shauku ya kuuliza kila nilipokuwa nikigeuka. Kwa hiyo Ellen alionyeshwa kundi hilo, Testimonies, likiwa limezunguka duara General Conference. Tunaenda kuona vizuri. Kumbuka tunaenda kuona muungano wa makanisa. Makanisa na madhehebu yote yanaungana kwa namna gani? Na mpendwa, nikwambie tu yameungana. Nini kinatafutwa? Ni kutiwa pumzi tu, mamlaka kutolewa ya kulazimisha dhamiri, na mateso yake ya awali yatakwenda kujirudia.
Katika kipindi tunachokiendea sio mbali, na tutaenda kuona mateso yanapokuja ndipo yataenda kuleta picha kwamba mfalme yu mlangoni, Kristo anakuja. Utangazaji wa kuja kwa Kristo utapaswa kuwa nini? Habari njema ya furaha kuu. Tutaenda kuona vizuri kabisa muungano huo umefanyika kwa namna gani. Tunaona maagizo yaliletwa ndani ya kanisa, na leo kuna mafundisho mengi sana ya Kikatoliki ndani ya kanisa, mengi mno. Nimekugusia tu la utatu kwa sababu hilo ndilo ambalo limeondoa Mungu wa kweli ndani ya kanisa na kufanya kanisa kuabudu sanamu. Utaenda kuona vizuri kabisa. Na mafundisho mengine ya wanawake kuwa wachungaji, wanawake kuwa wazee wa kanisa, wanawake kuwa mashemasi, tunashuhudia ndani ya kanisa ni kinyume kabisa na Biblia, lakini yanafanyika ndani ya kanisa. Wapi yanatoka? Kwa mpinga Kristo. Makanisa ya Kiprotestanti yana mambo mengi ya mpinga Kristo ndani yake. 321 kitabu cha Pambano Kuu. Utaona vizuri mpenzi msikilizaji, makanisa haya ya Kiprotestanti yana mambo mengi ya mpinga Kristo ndani yake. Na tulijifunza kuhusiana na utunzaji wa Sabato. Sabato leo inachukuliwa kwa urahisi ndani ya makanisa, kwa sababu yule Mungu anayeweza kutusaidia kutii sheria zote za Mungu ameondolewa. Uwepo wa Mungu ukiondolewa, dhambi inaonekana ni jambo la kawaida. 439 kitabu cha Pambano Kuu. Balaam alipotoa ushauri kwamba hawa watu mkiwaluga kwa njia ya kawaida haitawezekana, ni lazima mtafute namna ya kuwatenganisha na nani? Na Mungu kwanza. Muungano huo wa makanisa umefanyika kwa namna ya kuunganisha mafundisho ya pamoja ambayo leo tunayaona ndani ya makanisa. Mimi na wewe tunasimama kwa wakati gani? Tunaona kuna kundi moja la Yohana Mbatizaji, kundi ambalo linawakilisha na wale ambao watasimama na ukweli na ukweli peke yake katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Kitabu cha Pambano Kuu. Twende hapo msikilizaji, kitabu cha Pambano Kuu 517, 517 aya yake ya mwisho kabisa. Ni nani atasimama? Tutaenda kuona ni nani atasimama. Anasema ni wale ambao wamekuwa wanafunzi waangalifu na wenye bidii ya maandiko na ambao wamepokea upendo wa ukweli, ndio watakaokingwa na madanganyo makuu yanayouteka ulimwengu. Anasema kutokana na ushahidi wa Biblia, watu hawa watamgundua mdanganyaji katika ila zake. Wakati wa kujaribiwa utawajia watu wote. Wakristo wa kweli watadhihirika kwa njia ya pepeto la nini? La majaribu. Je, watu wa Mungu wameimarisha fahamu zao imara katika neno lake? Tusipoimarisha fahamu zetu imara katika neno lake, hatutakingwa na madanganyo yanayouteka ulimwengu. Anasema, je, katika wakati wa hatari kuu ya jinsi hiyo watashikilia kwenye Biblia na Biblia tu? Tukishikilia na mapokeo hatutaweza kusimama. Tutaenda kuona vizuri. Anasema kama ikiwezekana, shetani atawazuia kupata matayarisho ya kusimama katika siku hiyo. Atapanga mambo kwa ajili ya kukinga njia yao, kuwatega kwa hazina za kidunia, kuwafanya wabebe mizigo mzito na kuwakuchosha, ili mioyo yao, pigia mstari, iweze kulemewa na masumbufu ya maisha haya, ili siku ile ya taabu iweze kuwajia kama mwizi, kama mwizi. Kwa hiyo shetani nini anakifanya? Ni kuhakikisha kwamba anazuia njia ya kila mfuasi wa Kristo ili siku ya Bwana imjie kama mwizi. Lakini tumeambiwa kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ile ya 69 ukurasa wa 481, anasema kuja kwa Kristo kutawashtukiza watu gani? Waalimu wa uongo. Na ndio mpango wa shetani kuwafanya watu wasielewe kuja kwa Kristo. Na wakati tunapoelekea tunaona matukio makuu yanatendeka kutuzunguka. Tunaona unabii na mipango ambayo ilishapangwa tangu 2020, Project 2025 tangu 2020. Tunawarudisha marais, movies zilirekodiwa tangu 2018 huko. Tunarudisha marais akina Donald Trump madarakani. Na walisemaje katika ile Project 2025? Wanasema tutamleta rais which will change the law.
Atakayebadilisha sheria. Sheria gani? Tunajua kabisa kubadilisha sheria kwa taifa la Marekani ni kuondoa msingi wa serikali unaotenganisha dini na serikali. Tunao kuja kuleta msingi unaounganisha dini na serikali, na huo utakuwa ni ukamilifu wa kuundwa kwa sanamu ya mnyama, kwenda kupitisha sheria ya mnyama, sheria ya Jumapili, chapa ya mnyama. Na nimekwambia vizuri, jaribu kwa Muadventista Msabato ni sheria ya Juma, ni kuundwa kwa sanamu ya mnyama, kwa sababu wale ambao watatetea mafundisho ambayo tumeona kwenye Pambano Kuu ni mapokeo ya Kikatoliki, wanaunda sanamu ya mnyama na wanajiandaa kwenda kupokea chapa ya mnyama. Hakuna hata mmoja atakayetetea fundisho lolote ambalo halipo kwenye Biblia, msingi wake haupo kwenye Biblia, ambaye hatawekwa chapa ya mnyama. Na tumeambiwa vizuri uasi utakapofanyika, Wathesalonike wa pili sura ya 2 fungu la 3 mpaka la 5, uasi ndio ambao utafanyika ndani ya kanisa ambalo lilikuwa safi, kuandaa njia kwa ajili ya kuleta upapa ndani ya kanisa. 300, tusome hapo 369, turudi pale kitabu cha Pambano Kuu 469. Uasi ndio ambao utaleta njia ya kuundwa kwa sanamu ya mnyama ndani ya kanisa. Anasema aya kwanza, ulikuwa ni uasi ndio uliofanya kanisa la awali kutafuta msaada wa serikali, na hili ndilo linaloandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa mnyama. Paulo anasema kutakuwepo uasi na kukufuru, na mtu wa kuasi atafunuliwa. Hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu kwa mnyama. Uasi ndani ya kanisa leo ni uasi wa namna gani? Tunaona vingi sana tumekuwa tukijifunza. Uasi ni mwingi ndani ya kanisa ambao ni uasi wa wazi, na wale ambao wanaukemea wazi wasema we usiseme, usiseme. Lakini nitakutajia nukuu tu, utakuwa unaandika mpenzi msikilizaji. Tumeambiwa kabisa kwamba wajumbe wa Mungu hawapaswi kusubiri ukweli upendwe na watu wengi, wanapaswa kuieleza kweli na waiache tu ikate. Usisubiri watu wapende. 380 kitabu cha Pambano Kuu. Usisubiri 382. Usisubiri ukweli upendwe na watu wengi, kwa sababu leo ukweli haupendwi na watu wengi. Uasi unatetewa, lakini uasi ndio unaoandaa njia kwa kuundwa kwa sanamu ya mnyama. Lakini nini ambacho tunahitaji kwa wakati huu? Nani ataweza kusimama? Kitabu kile cha Zaburi sura ya 15. Zaburi sura ya 15. Bwana, ni nani atakaa katika hema yako? Ni nani atafanya maskani yake katika kilima chako kikamilifu? Ni yeye aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia katika ulimi wake. Tunaenda katika wakati ambao Kristo yu mlangoni, na tunaambiwa kwenye 286 aya ya kwanza, nukuu ambayo ni umekuwa ni wimbo wetu, Pambano Kuu, utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu kama ulivyofanywa na malaika kwa wachungaji wa Bethlehemu, wale ambao wanampenda Mwokozi kabisa hawawezi kuacha kutangaza kwa furaha tangazo ambalo linapatikana katika neno la Mungu kwamba yeye ambaye ni kiini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena, sio kwa ajili ya kutukanwa, kukataliwa na kudharauliwa kama wakati wa kuja kwake mara ya kwanza, bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Ni wale ambao hawampendi Mwokozi, ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndio wanaotamani unabii wa Biblia usitimie. Ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndio wanaotamani siku ya Bwana iwe mbali. Ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndio wanaotamani Kristo abakie huko mbali. Ndi tunawezaje kuona tangazo hili na furaha? Ni mpaka ambapo tutaona kwamba tutaweza kusimama. Twende kitabu kile, kitabu cha Ufunuo. Tufike hapo msikilizaji, kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Ni nani ataenda kusimama? Kristo anakuja. Matukio makubwa yanaujia ulimwengu huu. Mambo ya kutisha yanaujia ulimwengu. Na tumejifunza somo lililopita, njaa ya neno inaujia huu ulimwengu. Njaa ya kutisha kabisa inaujia huu ulimwengu. Ni nani ataenda kusimama? Ufunuo sura ya 6.
Ufike hapo msikilizaji, Ufunuo sura ya 6 na mstari ule utaanza mstari ule wa 13 mpaka 17, lakini nitasoma tu mstari wa 17 ambaye anasema, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ni nani awezaye kusimama? Lakini sitawaacha pasipo jibu. Tutasoma mwisho. Tutasoma mwisho. Ni nani atakayeenda kusimama? Kitabu kile cha Yoeli. Twende hapo msikilizaji, kitabu cha Yoeli. Ni nani atasimama katika siku hiyo ambayo Bwana anakuja katika ulimwengu huu, anakuja na utisho mkuu? Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana, kwa maana yeye ni hodari, atatekeleza neno lake, atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kustahimili? Ni nani awezaye kustahimili siku ya Bwana inapokuja? Wakati Kristo tunajua ni tumaini la utukufu, Yesu anakuja. Ni nani ataenda kusimama wakati huo? Tumesoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 7, turudi pale msikilizaji. Katika kitabu hiko cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 26 tumeambiwa, anasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Anasema wale ambao hawatasimama na nyumba zao hazitasimama ni wale ambao wamejenga nyumba zao juu ya mchanga. Tumejifunza kuona juu ya mwamba ni juu ya Yesu Kristo mwenyewe, juu ya mchanga ni juu ya nani? Anayeleta mafundisho ya Kristo mwenyewe ni Kristo. Anayeleta mafundisho yaliyo safi ni Kristo mwenyewe. Juu ya mchanga ni juu ya mafundisho ambayo msingi wake sio wa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo wote ambao watajenga imani zao juu ya mafundisho ambayo hayatokani na Kristo hawatasimama katika wakati tunaoendea. Kitabu kile cha Malaki, twende hapo msikilizaji. Kitabu cha Malaki sura ile ya 3. Malaki sura ya 3, ni nani atasimama katika wakati huo? Nani atasimama? Anasema katika Malaki sura ya 3 na mstari wake wa 2 anasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwa Kristo? Ni nani atastahimili? Anasema au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Ni nani atakayesimama Kristo atakapoonekana? Tunaambiwa katika Ufunuo 1:7, kila jicho litamuona. Ni nani atakayesimama wakati Kristo atakapoonekana? Anasema kwa maana yeye ni mfano wa moto, ni kama yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao atamtolea Bwana dhabihu katika nini? Katika haki. Ndipo wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu zitakapompendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Ni nani atakayesimama katika wakati huo Kristo anaporudi? Na tumeona vizuri kabisa harakati za kwenda kuipitisha sheria ya Jumapili zinapiga hatua kwa kasi. Usisahau tumekuwa tukijifunza kuhusiana na kizazi tunachoishi, the final generation. Tumejifunza kuhusiana na mwaka ambao tunaishi 2024, lakini mwaka ambao tunauendea 2025 tumeona ni mambo mengi ya kiunabii yamewekwa hapo, lakini ni nani atakayesimama? Kitabu cha maandiko ya awali, twende hapo msikilizaji. Maandiko ya awali sura ile ya kwanza kabisa inayosema njozi, maono yangu ya kwanza, my first vision. Maandiko ya awali, uzoefu wa maono ya Ellen. Alionyeshwa kitu kimoja hapa, ni nani atasimama katika wakati huo? Anasema katika kitabu cha maandiko ya awali ukurasa ule wa 9 na aya yake ya kwanza kabisa anasema, palikuwepo malaika 10,000 wakiimba wimbo mzuri.
Na juu yake aliketi mwana wa Adamu. Nywele zake zilikuwa nyeupe na zimezongomana na kulala juu ya mabega yake, na juu ya kichwa chake palikuwa na taji nyingi. Nyayo za miguu yake ilikuwa na mwonekano wa moto. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na mundu mkali, katika mkono wa kushoto tarumbeta ya fedha. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, nayo yaliwakagua watoto wake tena na tena. Sikiliza, anasema kisha nyuso zote zikabadilika rangi, na wale ambao Mungu amewakataa, wale ambao Mungu amewakataa, nyuso zao zikawa nyeusi. Tutaenda kuona vizuri mpenzi msikilizaji. Kisha sisi sote tukapaza sauti, ni nani awezaye kusimama? Ellen akiwa ameonyesha Bwana anarudi, macho yake akiwakagua watoto wake, nyuso za wale ambao walikataliwa na Bwana zilibadilika rangi, zikawa nyeusi. Sio maneno ya roho ya unabii tu. Kitabu cha Yeremia, kile ambacho kimeandikwa katika roho ya unabii kipo ndani ya Biblia, na Waadventista wa Sabato ni lazima tujue namna ya kusimama na roho ya unabii, kusimama na Biblia, kutetea vitabu hivi vinavyoturejesha katika kweli za Biblia. Kitabu cha Yeremia sura ya 30, tufike hapo. Yeremia, Bwana alipowatazama watu waliokataliwa na yeye walibadilika rangi. Yeremia 30, tutaanza kusoma mstari ule wa 5. Mstari wa 5 anasema, na Bwana asema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Lakini leo wajumbe wale ambao wanapenda kuhubiri laini, mambo laini, wanahubiri ujumbe wa amani, wanaota amani na usalama. Lakini tumesikia sauti ya nini? Unabii wa matukio yanayotimia, matukio ya nabii yanavyotimiza yanatuonyesha ya kwamba kuna jambo kubwa linaujia ulimwengu huu. Tumesikia sauti ya tetemeko, wala si ya amani. Fungu la 6 anasema, ulizeni sasa mkaone kwamba mwanaume aona utungu wa uzazi. Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni, na kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi. Kile ambacho kipo ndani ya Biblia, kile ambacho kipo ndani ya roho ya unabii kipo ndani ya Biblia. Bwana alipotazama watu walijawa hofu, ni nani awezaye kusimama? Tunaendelea kusoma, anasema vazi langu ni jeupe lisilo na mawaa. Ndipo malaika wakakoma kuimba, na pakawa na kitambo cha kimya cha ajabu, wakati Yesu aliposema, wale wenye mioyo safi na wale wenye mikono safi na mioyo safi wanaweza kusimama. Wale wenye mikono safi na mioyo safi wataweza kusimama. Neema yangu inafanyaje? Ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Hili liling'aza, likang'aza nyuso zetu, na furaha ikamjia kila mmoja moyoni. Na wale malaika wakapiga muziki, wakapaza sauti juu zaidi na kuimba tena, huku lile wingu likizidi kuikaribia zaidi dunia. Ni nani atasimama? Ni wale wenye mikono safi na moyo safi. Tutaenda kuona lugha hiyo imeelezwa kwa upana zaidi katika Biblia, na nitaenda kukurejesha vizuri kabisa katika somo ambalo tumejifunza lililopita. Utaenda kuona kwa ulinganifu masomo ambayo tutaweza kujifunza yatakuwa ni kama mnyororo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hujafuatilia, rudi ukafuatilia na mengine. Tuende katika kitabu kile cha Isaya sura ya 33, wale wenye mikono safi na mioyo safi. Kumbuka Yesu alisema heri wenye mioyo safi, maana hao watafanyaje? Watamuona Mungu. Mathayo 5 mstari wa 8. Tufike Isaya 33 na mstari wake wa 13, anasema sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu kirini uweza wangu. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni nani anayeweza tumeambiwa katika kitabu cha Malaki, yeye amekaa kama mtu anayesafisha fedha, na nitaenda kukuonesha vizuri kabisa watu wa Mungu katika siku za mwisho. Ni kwa nini Mungu ataruhusu tupitishwe katika majaribu? Kwa nini tupitishwe katika wakati wa taabu? Tutaona sababu ni nini hasa, lakini ndipo tutaenda kufunga katika somo Anasema fungu la 15, ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Anasema anenaye maneno ya adili ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, hazibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake hasitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa wapi? Atakayekaa juu. Majabari atakuwa ni ngome yake, na katika wakati wa taabu atapewa nini? Atapewa chakula chake na maji yake hatakoma. Kumbuka tumejifunza somo lililopita kuhusiana na njaa ya neno inayokuja, lakini kwa watu ambao watajiimarisha na akili zao kunizamishwa na neno la Mungu kwa wakati huu tunaoishi, tunapozidi kwenda mbele, Bwana atawaimarisha, Bwana atawatunza wale ambao watajenga akili zao na kufanya mioyo yao kuwa safi. Na tuliona vizuri kabisa ni namna gani tunaweza tukafanya mioyo yetu hiyo safi. Zaburi 119 fungu la 11 imetueleza wazi ni kwa kuyaweka maneno yake katika mioyo yetu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanyaje? Nisije nikakutenda dhambi. Ni lazima maneno ya Mungu yakae moyoni, yafukuze uchafu wote, na ndipo tutakuwa wasafi ndani ya moyo. Hatutaweza kuwa safi ndani ya moyo isipokuwa maneno ya Mungu yamekaa moyoni, na tusipokuwa wasafi ndani ya moyo hatutaweza kusimama. Na kwa nini? Sababu kubwa ni nini? Usafi ndani ya moyo ndio utakaofanya na matendo yanakuwa safi, na ndipo mikono inakuwa safi. Mikono ikiwakilisha matendo ndipo yatakuwa safi kwa kutokana na kile kilichokuwa moyoni. Na ndiyo maana katika wakati huu, nyakati za thamani, ni lazima tuzitumie katika kusoma Biblia, kusoma vitabu ambavyo Bwana ametupatia roho ya unabii, lakini kuhifadhi maneno ya Mungu akilini mwetu. Tunahitajika kuwa na mioyo safi, ndipo tutaweza kusimama katika wakati huo ambapo mamlaka za dunia zitapanga dhidi ya wote wanaomcha Mungu. Ahadi ya Mungu inazidi kutuimarisha kwamba jicho la Mungu lilipotazama katika vizazi vingapi? Twende pamoja 524, 524 kitabu cha Pambano Kuu, twende pamoja. Jicho la Mungu lilipotazama katika vizazi vyote, liliona kuna hatari ambazo zimewekwa, watu wa Mungu watazipitia. Anasema wakati mamlaka za dunia zitakapopanga, zitakapoweka maaskari kwa ajili ya kukabiliana nayo, anasema kama mateka watu wa Mungu wataogopa. Kama mateka aliyefukuzwa ataogopa kufa. Kwa nini? Kufa kwa njaa au vurugu. Lakini yule Mungu aliyeigawa bahari ya Shamu ataonyesha uwezo wake mkuu na kuwarejesha mateka wao. Utaisoma hiyo 524. Kwa hiyo Mungu anaruhusu, tutasoma kwa sababu gani anaruhusu tuingie katika wakati wa taabu, na tulijifunza katika kipindi kilichopita usafi wa moyo kwa leo unahitajika. Nini hicho kinachomaanisha usafi wa moyo? Hili nitaendelea kuligusia na nitamuomba Mungu. Mapambano ambayo unakabiliana nayo binafsi na kabiliana nayo binafsi ni lazima tuyashinde, na Kristo yuko tayari kutusaidia. Ni lazima tuwe na wasafi wa moyo. Tunazungumzia habari ya victory over sin, ushindi dhidi ya dhambi. Ni usafi wa moyo huo unaohitajika. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la kwanza mpaka la 4 utasoma hapo, utaonyesha vizuri kabisa wale watakaomfuata mwanakondoo kila aendako hawatakuwa na mawaa. Lakini hatutajisifu kwamba mimi ni msafi, mimi ni mkamilifu. Lakini Kristo atasemaje? Tazama kijana wangu, tazama binti yangu, tazama huyu kijana ni mkamilifu, tazama huyu baba, tazama huyu mama. Kristo ndiye atakayesema hivyo, lakini sisi hatutajisifu. Ni nani atakayeweza kusimama? Ni yeye ambaye atajisafisha katika damu ya mwana kondoo. Kumbuka tumeambiwa nao wakamshinda shetani, wakamshinda ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ndio ambao wataweza kusimama. Twende katika kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu kile cha Pambano Kuu tutaenda kukitumia sana katika kitabu hiki, na nataka nikuoneshe tu umuhimu wa hichi kitabu kwa wakati huu. Tafuta kitabu hiki cha Pambano Kuu.
Huenda hautajua siri zozote za hila za shetani katika wakati tunaoishi pasipo kusoma kitabu hichi cha Pambano Kuu. Na neno la Mungu linaweka wazi wakati watu wa Mungu wanapokuwa mbumbumbu na hila zake, ndipo ambapo anakuwa katika mapito yao kila dakika. 421 hiyo Pambano Kuu. Tufike Pambano Kuu ambayo natamani kuisoma ni 523. Tufike hapo 523. Wakati watu wa Mungu wanaruhusiwa kuingia katika majaribu. Kwa sababu gani? Kwa nini Mungu anafanya hivyo? 523 aya yake ya 3 kabisa anasema, aya ya 4. Mwokozi mpendwa atatuma msaada mara tu tunapouhitaji. Njia ya mbinguni imewekwa wakifu kwa nyayo zake. Kila mwiba unaotia jeraha kwenye miguu yetu uliijeruhi miguu yake. Kila mzigo ambao tunaitwa kuubeba, yeye aliubeba kabla yetu. Anasema Bwana anaruhusu mapambano kuiandaa roho kwa ajili ya amani. Anasema wakati wa taabu ni wa mateso ya kutisha kwa watu wa Mungu, lakini ni muda kwa ajili ya kila muumini wa kweli kutazama juu, na kwa imani anaweza kuuona upendo wa Mungu ukifanya nini? Upendo wa ahadi ukimzunguka. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu majaribu na wakati wa taabu unapowajia watu wa Mungu, ni kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya wakati wa amani. Tutaongeza nukuu nyingi zaidi, tunaweza tukazisoma, lakini tunahitajika kuwa safi ndani ya moyo, na hatuwezi kufikia huko ni mpaka tutakapoweza kuyafanya maneno ya Mungu yakae katika mioyo yetu. Na hilo ndilo hitaji kubwa sana. Haitasaidia kujua alama ya mnyama ni muungano wa makanisa, haitasaidia kujua kwamba tunaelekea mwisho wa historia ya ulimwengu, haitasaidia kujua unabii wa miaka 6,000, lakini itaweza kutusaidia ikiwa haya yote kama tulivyoambiwa katika kitabu cha Patriarch Prophet and Kings, kitabu hiko cha Wafalme na Manabii, ukurasa ule Patriarch Prophets and Kings ya Kiingereza 277 aya ya kwanza, kwamba matukio yanayotendeka katika ulimwengu huu ni mawakala wa Mungu katika kuwaamsha wanaume na wanawake wapate kujua hatari iliyo mbele yao. Matukio yote yanayotendeka ni ya kutuamsha kwa ajili ya kujua kwamba tunaelekea katika hatari na tunaelekea ukingoni kabisa mwa historia ya ulimwengu huu. PK 277 aya ya kwanza. Siku ya leo ndiyo ambayo Bwana alitamani tujifunze kuona kwamba tunahitajika kujiandaa kwa namna gani. Hakuna jambo ambalo limefichwa tena, hakuna jambo ambalo unabii haujaonesha kutimiza. Muungano wa makanisa umeshakamilika na tumekuwa tukishuhudia kabisa, lakini mimi na wewe tunahitajika kusimama kama Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Tunahitajika kusimama kama Naboth. Hatuhitajiki kuruhusu mafundisho ambayo ni msingi wa imani yetu yachukuliwe na ukafiri. Mambo ambayo yanazuia akili zetu kuhifadhi maandiko ya Mungu ni lazima tuyaweke kando. Tumekuwa tukijifunza mbinu nyingi za Ibilisi ambazo amezitumia katika wakati ambao ulipita na anazirudia tena leo. Swala la elimu tumekuwa tukilizungumzia sana, na wengi watakaolipuuzia hili hautaweza kusimama. Hakuna atakayeweza kusimama kwa wakati huo isipokuwa amekuwa mwanafunzi mwaminifu wa neno la Mungu, na ndiye ambaye ataweza kusimama. Mungu awabariki wote ambao tumekuwa pamoja katika siku ya leo, katika siku hii takatifu ya Sabato, siku ambayo Bwana ameruhusu tujifunze ukweli wake. Na nipende kuwatia moyo wale ambao wanatamani kuishi maelekezo yake, wanatamani kusoma neno la Mungu. Tuzidi kumsihi Bwana, atatupatia shauku ya kusoma, shauku ya kuhifadhi maandiko ya Mungu katika akili zetu. Kila mwanadamu amepewa uwezo mkubwa wa kuweza kufanya hivyo. Hakuna Mungu akufanya kwa upendeleo, na Mungu hawezi kufanya kwa upendeleo, ila ni lazima tuifanyie mazoezi imani. Kumbuka nukuu ile ambayo tulijifunza somo lililopita 515. Wale ambao wanafanyia mazoezi, wanafanya mazoezi madogo sana ya nini? Ya imani, wapo katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya nguvu za madanganyo ya kishetani na kwenye amri ya kulazimisha dhamiri. Imani ni lazima tuifanyie mazoezi.
Kwa kadri unavyopiga hatua kufanya mazoezi ndivyo ambavyo utafikia katika hatua ambayo Mungu anatamani tuifikie. Basi tunapoenda kufunga, niwakaribishe tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa ulinzi wako na wema wako. Asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia ya kujifunza jumbe ambao utaendelea kutusogeza karibu na wewe. Tusaidie kuendelea kustahimili ujumbe ambao unatupatia, lakini tusaidie uendelee kutuwezesha kupiga hatua katika uelewa wa neno lako. Tunahitajika kuwa na usafi wa moyo kama ambavyo umezungumza, na isipokuwa tumekuwa hivyo Bwana, hatutaweza kusimama. Maandalizi makubwa yanahitajika kufanyika kwa wale ambao wanatarajia ujio wako. Tuna wakati mchache tu wa kujiandaa, lakini tuna mambo mengi ya kufanya. Tunategemea tu uwezo wako kutuwezesha katika jambo hilo. Tunaamini wazi kwamba utatuwezesha, utatupatia fursa nyingi zaidi za kujifunza na kutusaidia kusimama imara katika wakati wa majaribu unaokuja, kama ambavyo umeahidi katika kitabu cha Ufunuo 3 sura ya 10. Naamini fungu hili la 10 ndilo ahadi ya pekee ambayo watoto wako wataing'ang'ania katika wakati wa taabu. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu sio mbali tumekaribia na nyumbani. Tusaidie kungojea tukio hili kwa furaha, lakini itakuwa ni furaha kubwa ikiwa tutajiandaa. Mbariki msikilizaji na yule ambaye ametutazama kupitia media ya The Final Warning TV. Endelea kumsaidia kwa namna pekee anapofanya maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na kile kinachoujia ulimwengu. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu hayo katika chumba cha pili ambapo Kristo anatuombea hata sasa. Kupitia jina la Kristo Bwana wetu tumeomba. Amin.